Mradi wa ujenzi wa kituo cha forodha cha huduma kwa pamoja unaojengwa katika mpaka kati ya Tanzania na Malawi, Kasumulu wilayani Kyela mkoani Mbeya, umefikia asilimia zaidi ya 82.
Jengo moja hapo ni hili jengo ambalo linaonekana hapo kushoto, ambalo ni jengo la abiria ambalo lenyewe almost limefikia asilimia 92. Pia kuna jengo la malori liko kule juu ambalo limefikia asilimia 89. Kuna jengo la mifugo, kuna jengo la mizani, kuna jengo pia la mizigo. Pia kuna miundombinu mbalimbali ambayo inajengwa kwenye awamu hii ambayo ni barabara, matenki ya maji, miundombinu ya mfumo wa maji taka, umeme na kadhalika.
Nimeongeza kupika japo nilikuwa napika kidogo, sasa hizi nimeongeza kupika vibaya mno na ninauza. Ina maana kupitia hii bandari kavu. Huu mradi ulivyofika kwa kweli nasomesha watoto wengine wako sekondari ya kata ni Katumba Songwe. Kweli nalipia vizuri tu.
Kwa hali niliyokuwa nayo mpaka hapa nilipofikia, mimi mwenyewe najajua binafsi katika maendeleo yangu nimerusha hatua. Ndio sababu watoto wa shule wanaenda, imenisaidia hivyo hivyo kidogo, nimeweza kujenga nyumba yangu hapo nikitoka naishi kwangu vizuri.
Katika awamu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan malipo yamefanyika kwa haraka zaidi, haraka sana, na ile ambayo imelipwa ni almost asilimia 74 ya hela yote ilikuwa ya mradi huu.
Namshukuru Mama Samia, najua tu mbele huku tutazidi kunufaika.
Mama Yuko Kazini.